Hatia, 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 hatia.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika, assalamu alaikum duniani kote. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe Tanzania, Bwana Yesu asifiwe Afrika, Bwana Yesu asifiwe duniani kote. Mimi kwa majina naitwa Patrick Bayser. Wengi wanapenda kuniita Mganga Bayser, lakini pia kuna wengine wanapenda kuniita Bayser. Bwana, mimi ndo mmiliki, muongozaji, lakini pia muigizaji wa tamthilia ya Hatia. Ya, mimi ndo owner naweza tukasema. Nimekuja mbele yenu hapa, lengo ni kuja kuweka clear kile ambacho kinaendelea kwenye tamthilia yetu ya Hatia kwa sababu ya comments, lakini pia watu ambao tunakutana nao live, wengine wanatufuatilia, wengine wana comments kwenye mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba TikTok, Instagram, Facebook, huko huko YouTube. Kumekuwa kuna comment nyingi kwamba kazi inachelewa, kazi inachelewa. Lakini sasa nimekuja hapa ku make it clear kwamba nini sababu na nini kilichosababisha mpaka Hatia episode namba 10 imechelewa sana. Awali ya yote kwanza nataka niseme kitu kimoja kwamba bwana, jambo la production sio jambo dogo, kwa sababu linakuwa lina mambo mengi sana, mengi sana. Muda mwingine unaweza ukafilishwa na wasanii, muda mwingine unaweza ukafilishwa na vifaa, muda mwingine unaweza ukafilishwa pia na location. Vyote hivyo vinakufelisha. Kwa mfano mna shoot, mvua zinanyesha, mmeenda sehemu kushuti, mnakuta labda kuna sehemu palikuwa pana mti umekatwa. Hizo zote ni vyanzo vya kufeli. Lakini pia unakuta msanii anaumwa, msanii amesafiri kwa sababu ya zilizo nje ya uwezo wake. Hiyo yote pia ni sababu za kufeli. Financial pia, nikisema financial namaanisha kwamba issue ya mtaji, capital, muda mwingine unakuta inakataa kwa sababu unakuta mnataka kitu fulani mkifanye lakini kinagharimu. Kuna maeneo kuingia ni mpaka ulipie, kwa mfano kama kuna zile zoo, hifadhi na sehemu zingine zilizotengenezwa kwa ajili ya kufanyia shooting zinahitaji malipo. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto. Nimekuja mbele yenu kwa sababu naamini kwamba Hatia ilikuwa ndo kazi yangu ya kwanza kuifanya mimi kama mimi, kazi yangu mimi Mganga Bayser ilikuwa ni Hatia ya kwanza kuifanya. Lakini nimependa sana mapokezi yenu kwa sababu ni kazi ambayo imepokelewa vizuri. Nilikuwa nikipitia comment za watu mbalimbali, comment ni nzuri, watu wanasema next, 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 usichelewe, mbona fupi, dakika chache, Hivyo watu wanapenda wasanii wanaofanya vizuri, wanawasifia kwenye comment. Kwa hiyo mapokezi ya comment yalikuwa yananipa nguvu sana ya kuendelea kuifanya Hatia kwa ukubwa na kwa uzuri zaidi, na hicho ndio kitu ambacho kilinifanya nihakikishe kwamba naifikisha Hatia mbele yenu kwa ubora zaidi. Lakini changamoto zipo katika maisha na ukiwa mpambanaji, changamoto ni kitu ambacho unatakiwa ukipokee na ukifanyie kazi. Awali ya yote, sababu ya Hatia kuchelewa episode namba 10, kuna matatizo ambayo yalitokea sio chini ya mawili. Tatizo la kwanza, tulipata msiba. Tulifiwa na mmoja kati ya cast. Alikuwa amefiwa na baba yake. Kwa hiyo ikabidi tusafiri kwenda msibani kwa sababu sisi tunaishi kama familia of course. Likitokea tatizo ni la kwetu wote, lakini pia likitokea jambo zuri linakuwa la kwetu wote. Kwa hiyo kuna cast mwenzetu alifiwa na baba yake na ikabidi twende msibani tukazike. Tulienda kwetu tukakaa kama siku 4. Wakati tuko msibani pia tukapata taarifa ya kuuguza. Mimi mwenyewe nilikuwa nauguliwa na baba yangu. Alikuwa anaumwa, kwa hiyo ikabidi mimi nisafiri. Nikasafiri kwenda kumuuguza. Alikuwa anatakiwa afanyie operation na mimi ndo mtoto wake wa kiume ambaye naweza nikasema mkubwa, ambaye naweza nikahandle situation. Kwa hiyo nikasafiri nikaenda kufanya hilo jambo, na bahati nzuri anaendelea vizuri. Nashukuru kwa maombi ya watu mbalimbali ambao wananizunguka, lakini pia hata nyie katika namna moja au nyingine naamini kwamba kuna namna ambavyo mnakuwa mnamwombea mtu ambaye anakuwa amekutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo hiyo sababu pia ilipelekea tukachelewa. Lakini tulipokuwa tunarudi kutoka safari ya msibani, tulikuwa tumeenda msibani kwa huyo rafiki yetu ambaye alifiwa na babake. Tulikuwa tumeenda na kamera, lengo ni kutaka tu kupata matukio ambayo ni kama kumbukumbu.
kwa sababu yule ni rafiki yetu na katika dunia sherehe ziko tatu tu: kuzaliwa, kuoa au kuolewa na kufa. Kwa hiyo hizo sherehe zote zinahitaji memory. Kwa hiyo tulienda na kamera, lengo letu ni kwamba tupate memory, kwamba hata siku akija kuwa mtu mzima anasema bwana, kumbukumbu ya mazishi ya baba yangu haya hapa, anaweza kaplay watu wakaona. Lakini bahati mbaya wakati tunarudi kwenye gari ilitokea hitilafu, kamera iliharibika. Ilitokea hitilafu, begi la kamera lilikuwa limewekwa sehemu afu akawa ameweka kitu kingine juu, kamera ikaharibika. Kwa hiyo namna sasa ya kushuti hapo ndio ikaanza kuwa ngumu.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Ah, yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro, basi waumbwaji asindo tujipe lawama.
Hapo sasa ndo biashara ikaanza kuwa ngumu, kwa sababu just imagine kazi ndo ya kwanza, umepata kamera aidha kwa kuazima au kwa kukodi au kwa kununua, lakini umepata kamera alafu kazi haijaisha, kamera inaharibika. Inaumiza. Kwa hiyo ukiacha tu na matatizo ya kwenda kumuuguza mshua wangu, nilikuwa na uwezo wa kwenda nikaacha watu wanaendelea kufanya kazi, lakini watafanyia kazi kifaa gani sasa kamera imeharibika? Kwa hiyo kazi ndo zikasimama hapo. Kazi zikasimama hapo, na hiyo ikapelekea kuumiza sana kichwa, nafanyaje? Kwa sababu
Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia.
anyway, kwa sababu niliyapenda sana mapokezi yenu, najua napenda sana mapokezi yenu ya kazi na alikuwa ananipa nguvu sana ya kuendelea kuifanya Hatia. Watu mpaka walikuwa wanajitolea, mtu anakuambia brother, naomba kwenye hiyo tamthilia naomba niimbe. Kama mnaifahamu hii nyimbo ya Hatia inayoimba, ni msanii tu mdogo wangu mmoja anaimba vizuri tu, akaniambia brother, naomba kwenye nyimbo ya Hatia, kwenye tamthilia ya Hatia niimbe. Nikampa go ahead, kaimba, ndo ile background au ile nani soundtrack ambayo mnaisikia iliimbwa. Kwa hiyo nimekuja mbele yenu leo, lengo na madhumuni ni kutaka ku make it clear kwamba Hatia ipo na mimi naamini itaendelea kwa nguvu yangu mimi, nguvu ya timu yangu ya production, lakini pia nguvu ya wasanii ambao nipo nao. Wote wanatamani jambo liendelee. Usiku, mchana, asubuhi wanauliza lini tunaingia location, lini tunaingia location. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja kuomba tu, kuomba radhi kwa mashabiki, wapenzi, watazamaji wa Hatia wote, kuja kuomba radhi, lakini pia kuja kuomba msaada kama hautojali. Msaada ni mapenzi ya mtu. Msaada huwa haulazimishwi. Ni mtu akipenda kumsaidia mtu basi anaweza akamsaidia katika namna moja au nyingine ambayo yeye anaiweza. Kwa hiyo kilichonileta mbele yenu, tumejaribu kuitengeneza kamera, tumefanikiwa. Kamera tumeifanikiwa, tumeitengeneza. Lakini changamoto ambayo tunayo sasa ni kuhusu lens. Lens ndio ile ambayo inatumika kwenye kamera kwa ajili ya kushuti. Kamera inakuwa ni kamera na lens. Kwa hiyo kamera tumeshaitengeneza sasa hivi iko vizuri, lakini lens ndo inatakiwa inunuliwe kwa sababu lens iliharibika sana. Yani haiwezi ika zoom in wala zoom out. Haiwezi ikasogeza picha wala kuisogeza karibu wala mbali. Kwa hiyo nikasema kwamba nije nilete mbele yenu kama wapenzi wa tamthilia ya Hatia, ili kwa mtu ambaye anaweza akasupport kwa namna moja au nyingine, basi aweze kutoa support yake, na sisi tunaamini kwa mchango wake tutarudi tukiwa tuna nguvu, morali na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo nachoomba, nitataja namba za simu kwa wale ambao watakuwa wana moyo wa kutuma kiasi chochote kwa ajili ya kuweza kupata lens, basi tutachanganya na kiasi ambacho sisi tunacho, na ninaamini tunaweza tukanunua lens, kwa sababu kila kitu kinawezekana Palipo na upendo, lakini pia palipo na watu ambao wanapenda kile unachokifanya, wanasupport kipaji chako, wanasupport harakati zako. Lenzi inauzwa 1,200,000. Lenzi ambayo sisi tunaitumia kwa ajili ya kushuti, kwa sababu lenzi ziko nyingi, kuna lenzi za kupigia picha, kuna lenzi za kushutia video. Kwa hiyo lenzi tunayoitaka sisi inauzwa 1,200,000. Lakini mpaka hivi sasa sisi tuna 500,000, kwa sababu hela nyingi tumetengenezea kamera. Kamera tumetengenezea kama milioni 1 na point hivi. Kwa hiyo sisi tuna kama 500,000. Kama tukiweza kusaidiwa tukaweza ku afford kuipata hiyo lens, basi Hatia itarudi kwa nguvu na kwa uwezo zaidi. Namba za simu kwa ajili ya kuweza kutoa msaada nazitaja hapo. Namba iko moja tu, mtandao ni mmoja. Ni namba ya Tigo ambayo ni 0655 63 88 49. 06 55 63 88 49, na zitakuwa zinatembea hapo kwenye kioo chako kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Jina ambalo litakuja hapo ukitaka kutoa msaada, jina linakuja ni Hamisi Mikwaso. Hamisi Mikwaso. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kusema hayo nitakuwa nimetoa mihemko, kwa namna nyingine nikasema hasira, kwa namna nyingine naweza nikasema hamu ya watu ambao walikuwa wanatamani kuona Hatia inaendeleaje. Hatia ipo na haijaisha, kwa sababu kwanza kitu ambacho kinaniumiza zaidi,
Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
anyway, kitu ambacho kinaniumiza zaidi, ile story sijakopi sehemu yoyote. Yaani sijachukua sehemu yoyote kwamba labda nigeuze kutoka movie za Kihindi, za Kizungu, za Kichina, za kinini, hapana. Ni story ambayo naitoa kichwani. Kila kukicha ni story ambayo nafikiria, naiandika, alafu nakuja kuishoot. Kwa hiyo story bado ninayo, yani bado nina episode namba 10, 11, 12 na kuendelea, bado zipo. Zote zimeandikwa. Ila changamoto ndio hiyo ambayo tulikuwa nayo. Kifaa tunachofanyia kazi, kufiwa na msanii mwenzetu, mimi mwenyewe kumuuguza mzazi wangu, ikawa changamoto ambazo zimepelekea Hatia kusimama. Kwa hiyo naomba niwaombe, kama utakuwa na uwezo wa kuchangia basi naomba unisaidie nirudi nikiwa strong, morali na happy kabisa ya kufanya kazi. All in all niseme kwamba nawashukuru sana. Hapa tulipo ndo kijijini kwetu. Nipo kabisa, yani nimekuja kufanyia hii documentary kijijini kabisa. Lengo langu ni kwamba nije niwathibitishie. Nilikuwa na uwezo wa kufanyia nyumbani, ndani, lakini nikaona nije kabisa ambako ndo huwa tunashutia kijijini kwetu kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni how na maanisha hiki ninachokizungumza. Kwa hiyo tunatamani kurudi tena kwenye hiki kijiji tukiwa tunakuja kufanya kazi ya Hatia muendelezo. Kwa hiyo kama utaguswa na utatamani kuchangia, basi namba ndio hizo nilizozitaja. Unaweza ukapiga simu ukasema bwana, mimi nataka nitoe kiasi fulani. Lakini kama unataka namba za benki pia kwa wale ambao mko mbali nje ya Tanzania, ukipiga simu nitakutajia akaunti namba ya benki ambayo unaweza ukaitumia, au inaweza ikapita hapo akaunti namba ya benki na yenyewe itapita kwenye screen yako hapo, ili kama una uwezo wa kutuma kupitia benki basi utatuma kwa namba ambazo zitapita hapo. Nadhani baada ya kusema hayo niseme kwamba nawapenda sana, na Hatia ni series ambayo mimi mwenyewe naipenda, lakini pia timu yangu nzima kuanzia production mpaka wasanii wanaipenda, na mashabiki ndo mnaipenda zaidi. Kwa hiyo Hatia inakuja kwa ukubwa zaidi na naamini hamtaboeka. One love kwa wote ambao mnaendelea kunisupport. One love kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia Hatia. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment kwa chochote ambacho unakisema. Mimi comment nazisoma kuliko jambo la kawaida.
Yaani nafuatilia sana comment kwa sababu naamini kwenye comment ndo kwenye mafundisho, mawazo na maoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kumalizia, tuonane kwenye Hatia episode zinazofuata. All in all, mimi niseme nawashukuru na nawapenda sana. We will be back strong soon as possible. Ciao.
Hatia, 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 hatia.